Guys, sijui kama mmesikia hii story, but apparently Wamadimpos akona an arrest warrant, yani anafaa kushikwa na masanse. So tell me why napatana na video yao polisi wako hapo wakisema ati tunaendelea kumtafuta, tulienda ofisini hatukumpata, bado tunaendelea kumtafuta. And I wonder, Albert Ojwang made a post today, the next day alikuwa missing person, the next day but one alikuwa amededi. But when it comes to a politician, tunaendelea kumtafuta. Maandishi hayo si mageni jijini. Muachake kutupima. Ama speed ina apply kulingana na ni nani anashikwa, ama speed ina apply kulingana na ni nani amekosewa. Kwa sababu saa hii Sakaja amekosea wananchi, because we elected you to serve us, and appearing on that Senate committee is one of the ways you serve the people of Kenya. So you defaulting to appear, ni sisi ndio umeaffect. But sasa sisi we are not important until you touch the DIG or the IG or the president. Unamguza leo, kesho huyuko, huyuko, tunakutafuta hatukupati. Wache ujinga bana. One time, one time, all of you will go home, including you, the IG, and I don't know. Anyway, one time drain that swamp. Kindly follow me on Instagram, Facebook, and X. Follow my backup account also. Purpose to register as a voter if you haven't. Na nawapenda sana. There's a link on my bio. Kama haujajoin Mbogi, tafadhali click that link for the prompts na ujoin Mbogi.
Majamaa, mimi nimeni bulanda. Sasa hii mafedi wana trace Sakaja lakini wampati. Wanamtrace, wamround, wampeleke wapi? Kwa ile komiti ya Senate aende akae huko abanje. Si mnakumbuka IG Mafedi anajulikana kama Kanja alienda kwa hiyo nini, hiyo komiti ya Senate akasema ni aje governor yote atakosa kuenda akikuwa summoned nao hiyo komiti ataambia mafedi wafanye nini, wamround wamunase. So last week Sakaja alikataa kuenda. So mafedi wakapatiwa order na nani? Na IG waround Mujasi. So vile tunabanja mafedi walikuwa wamefika hapo City Hall, ule Mujasi jua akaulala. Bulanda.
Halo, vijana wa kusema ukweli wenyewe, ukiona tumekuja usiku sasa, muda usiokuwa mrefu
Halo, njiawa sisi tunatokikuja usiku, jua kuna jambo. Yeah. Muda usiokuwa, yani muda yani usiopungua mrefu, habari za dharura.
utaona tu breaking news Ni kwamba amekamatwa, yaani polisi wamemngojea tu hapo City Hall.
Sakaja gavana wa Nairobi, Hii City Hall.
Yaani unaona vile umbwa inagojeaga tu kwa mlango uitupie chakula.
Reason being,
Huyu jamaa amekuwa anaita senate, jamaa endangi.
And to explain how the resources of Nairobi are being used.
Unajua Nairobi ndio inapokea mgao mkubwa, mabilioni ya pesa,
And it is the capital city.
Na ni chafu, mafuriko inaua watu, Na yeye mwenyewe amekuwa anazunguka ngumi ni
Na ni chafu, watu in a city. Mwese, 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 mwese. Sasa we mwezi wa sita hata iishi.
Hata wewe sasa utamalizi ngumi moja.
Kwa sababu ya nini? Umalizi hata moja.
Nairobi
Wacha ulisema Gachagua ni half a term.
Term.
We pia half a term.
Wewe na umalizi.
Umalizi.
Aki walai.
Oh.
Si tuliwaambia hapa. Hata mkienda kwa video zetu huko chini.
Tulisema kwamba Mtasikia. The plan, na hiyo ni plan ya William Ruto.
Tulisema. William Ruto alisema aingie ajifanye kwamba ataenda kusaidia Sakaja kazi,
Yes. Ndio, Kaja. Ndio waseme Sakaja ameshindwa na kazi.
Alafu MCA watafanya nini?
Yes. Wamuimpeach.
Watamuimpeach. Wakimuimpeach wape deputy wake ambaye ni Mkikuyu
Alafu wamuempower afanye nini?
Maendeleo.
Maendeleo. Ndio waseme for the first time.
Alafu waseme ati na unasikia Unasikia Kasongo mwenyewe anasimama juu ya gari Nairobi. Ati for the first time Nairobi iko na Mkikuyu kama governor
Tumepea you have Kikuyu na inafanya na anafanya kazi.
Simumpatie aendelee.
Ele, kumbe Unajua amejua Babu Owino ni kiboko ya Sakaja na haka anaenda kufanya hivyo.
Kumbe ni plan. Ndio. Ja. Sasa Sakaja muda usiokuwa mrefu aka anakamatwa na ataenda atatoka na bondi.
Yes. Yes.
Na hata akitoka na bondi hatakaa sana kwa sababu muda usiokuwa mrefu tena atakuwa impeached.
Yes. Hatakaa sana. Yes.
Na akuwa impeached, deputy wake Mkikuyu anaenda kuchukua.
Impeached Yeah.
Na si ati ni Mkikuyu.
Tuambie gavana mgani Nairobi ameenda Mbekse.
Tuwe tuambie.
Wengine hata walienda half a term.
Wengine walikuwa na nini?
Wewe.
Sasa we Sakaja mambo yako imeharibika.
Were.
Luwere Sakaja.
Luwele.
Luwele. Kibwagizo cha siku, viongozi wa Luhya, supporters wenyu wasikufe masikini.
Gizo cha siku ni kwamba mkule na supporters wenu wasikufe masikini.
Kumbavu nyinyi.
Kumbavu nyinyi.
The Senate County Public Accounts Committee, which is chaired by Senator Kajwang', has ordered the Inspector General of Police, Douglas Kanja, to produce Nairobi Governor Johnson Sakaja before the committee on Monday 30th without fail. And the reason for this is because Sakaja has been ignoring the summons to appear before this particular committee. And by any chance Nairobi Governor refuses to appear before this committee on Monday 30th, they are going to write a letter to IEBC recommending that Sakaja is not fit to sit in office. And this might begin legal proceedings to remove him from office as the Nairobi governor. So Monday sio mbali, Monday 30th ni hapa tu karibu. And you know, it's so funny that Nairobi governor, who is a former senator, he knows the process very well. He knows the system properly. So maybe he's just pushing until the end. He's waiting now for Monday aende huko ajibu maswali zote, then arudi kufanya kenye alikuwa anafanya. But does it really have to get to here? Does it have to get to here? Because they do not like appearing before the senators to answer questions, but we need to know where our money is going. Appear bana.
Chanji na manyonyo. Usikii Sakaja sahii amejificha, anaenda kutafutwa na polisi, akapotea. Polisi sahii wamekambu kwa ofisi yake bwana, wanataka kumweka ndani. Sakaja aliitwa kwa ile Parliamentary Accounts Committee, PAC, akakosa kutokea. Sakaja akasema hiyo kitu sitokei. Ana vile ukitokea pale unaulizwa maswali vile umetumia pesa za county, hiyo expenditure spending ya county, public funds bwana. Sasa Sakaja ameamua kuingia mitini. Sakaja hadi sasa wanamsaka. Wamekambu hapo, polisi wanaambiwa hamtoki hapa na komanda bwana. Naambiwa Sakaja lazima apatikane, akipatikana anapelekwa hapo Senate direct. Kwa hiyo Public Accounts Committee bwana, ajibu maswali vile pesa za Nairobi County zimetumika na vile shughuli hapo kwa kaunti yake zinaendelea bwana. Sakaja ameamua kujificha. We usi ni mbaya.
Eti nimesikia Governor Sakaja is facing arrest over allegations of having vehemently refused to appear before Parliamentary Accounts Committee ya pale Senate. So Sakaja is being accused of having refused to appear before that committee to explain how he has spent various funds that he has collected from the national government and also his collection, maybe the taxes that he has collected from Nairobians. All those funds he is expected to explain or maybe to give an account of how he has been spending this money. Kwa sababu gani? Inasemekana there has been a lot of corruption. In fact, corruption is not only in Nairobi County, it has been everywhere. But my question is this: why only Sakaja? Is it only Sakaja who has refused to appear before that committee? That is a question you need to ask yourself. Hiyo ni kitu unafaa kutafakari. Because the Council of Governors, they announced not even so long ago that they are not going to appear before Senate committee, before that Parliament Accounts Committee. Kwa sababu gani? Some of them, they are even calling out to some senators whom they are accusing of extorting money from them, so that they can give good reports, or maybe not to ask them questions there, or maybe when they appear there wasikue wakali kwao. So that is also another allegation that the Council of Governors wamesema. Lakini mimi kitu moja najiuliza, why only Sakaja? Kuna mambo mawili nataka niambie Sakaja hapa, and I think at one point nishaisema kuhusu hii Sakaja. The moment Sakaja agreed to surrender some functions of Nairobi to the national government, that is the moment he dug his own political grave. Kwa sababu gani? Right now usifikirie ati Sakaja ati ametumiwa polisi na akina nani. Kwani Senate iko na polisi wake? Who controls the police? It is the IG. So the powers have been vested to the office of the IG. So who commands or maybe who gives orders to the IG? It is either the Minister of Interior or the President. So just know hapa kuna mkono mrefu. It is not all about appearing or not appearing before that parliamentary committee. So ujue kuna kitu Sakaja labda amekataa kufanya Nairobi, ama kuna kitu amefanya before, amefanya ya siri yenye sasa nani hawajajua. Something else I want you to know. Mambo ya Sakaja haijaishia hapo. Shida zako hazijaishia hapo, Bwana Sakaja. Just know one thing. Someone or maybe other, maybe MCAs have been prepared somewhere, and you start hearing them start, maybe wakisema they have started collecting signatures to send you home. So your predicaments are not ending anytime soon. And I want to tell you one thing. Anybody who works with this government, anybody who works with this regime ends up regretting, and that is where you are heading to. The moment that pen itawekwa pale isemekane ni impeachment una face, I'm telling you, you will go home a regrettable man. Utaenda nyumbani ukiwa una regret. So if I were you, Sakaja, I would have listened to the people, because the person who is eating you, or maybe the organization that is eating you, it is the same government that you agreed to work with. Hao ndio wanakukula, sio wananchi, kwa sababu the Senate doesn't have its own police. Police are controlled, and I've already told you who controls the police. So just know who is eating you. Na mambo yako bado.
In fact, there is an arrest warrant pending. An arrest warrant pending for the governor of Samburu. So nobody should tell this house that, oh, he has other things to do or that he has not refused to come. And we want the IG of police to make good his promise to this house to bring that governor before the Senate, followed by Governor of Nairobi, the Honorable Sakaja.
Sakaja to be arrested. The IG has no option but to arrest Sakaja. It seems that this government have no intention to end extrajudicial killings. How can they go for the children or the youths who are going to the street to mourn one of their own? It's right in the constitution, it's their right. They were orderly. The demonstration were not violent. They have done this before and they were doing the same yesterday. So killing of this young hawker, which at the moment we are not even aware if he's dead or he's alive, and we are thinking the government is just trying to manage the situation, it's the most unfortunate thing. Governor Sakaja should resign, he should be arrested, and the government should call the day as it think it should be, because I think this government just want to kill the youths of this country.
I am here to condemn with the strongest terms.
Guys, now the issue of Governor Sakaja's impeachment is at an impasse. Imesimama. Why? Because currently the members of County Assembly from Nairobi, a section of them have gone physical at City Hall. Those videos, we can't post them here because they pose a risk to violating community guidelines. But let me tell you that there is a group of MCAs who have come forward and have even released a statement. They have said that they are supporting Governor Sakaja fully. And of course, the question of many Nairobians is, I mean, is the governor performing or not? Because, I mean, it's a basic question here.
Sakaja anashikwa.
Ameshikwa.
Anashikwa.
Sijapata.
Anashikiwa nini?
Sijapata hiyo information.
Ni breaking news saa hizi saa hii.
Amefanya. Amefanya.
Mimi sijui.
Ameiba.
Why? Si ungepigia Umosh. Nilikuwa live. Nini imefanyika? Ametoroka. Ako wapi? Ameenda Uganda. Nyuma wapi? City Hall. Kwani anaishi City Hall? Ah, anashikwa kwa nini? Oh, kwa Senate. So Senate wako na power kushika governor? We? Walisummon mpaka IG, IG akaenda. Interesting. By the way. Haina shida. Mbio za sakafuni huishia ukingoni.
Oh, ya nyani ndio ukingoni.
Aya, utatu update tu. Haya. Haya. We? Sikia. Walimuingilia.
Amepatikana.
Wanasema ametoroka na walimwona ameingia City Hall nini, wakaenda TTT pim nini, dere akatoka na ndai vu. Ni kaa Sakaja ametoka, ameingia na hii, hajapatikana. Ni mbio mbaya, ameitwa na Senate mara kadhaa akatoroka, kina Sifuna wakasema sasa.
Na Sifuna ni maswali yake ni ya kuface.
Makosha. Basi, yule Governor Mjamo, Inasemekana ametoka mbio mbaya.
Inasemekana.
Si washike Mosiria. Inauma. Inauma sana.
Ni uchungu sana.
Waziri wa ugatuzi wakifinya Mosiria vizuri anasema penye yako.
Ni uchungu sana. Atasema huyo naye, by the way, Mosiria anajua.
Mosiria anasema.
Si tu akimshika huyo tu anajua.
Haya, karibisha mgeni basi.